Leo nitafundisha aina tano za wasichana ambao hautakiwi kuoa. Kijana wa kiume, nitakupatia aina tano za wasichana ambao usifanye makosa ya kuwaoa wakiwa na tabia hizi hadi wabadilike, na utawapima kwa kipimo cha maarifa kubaini kuwa wamebadilika. Unajua, kwa Wakristo ndoa ni kitu sensitive sana na inaweza ikawa ni kitu very complex, kwa sababu hakuna kuachana hadi kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo usije ukafanya makosa ya kuingia kwenye ndoa na msichana mwenye tabia hizi kuu tano. Wengi walioangamia walipuuza hivi vitu, wakajikuta ndoa kwao imekuwa tanuru la moto. Wanajuta kwa nini walioa, wanalaani mtu aliyebaini ndoa, wanasema mlitusimulia uongo juu ya ndoa, kumbe walipuuza tabia hizi tano. Naitwa Rev_yaziel. Kwanza kabla ya yote ni kuombe uweze kutufollow na uweze kusubscribe. Tabia ya kwanza, ukiona msichana ambaye unataka kumuoa wewe ana marafiki wengi sana wa kiume, yaani yeye marafiki wa kike hapana, alafu anakuambia hawa marafiki zangu, alafu anavobehave akiwa na wanaume wengine anashoboka sana kuliko akiwa kwako wewe. My friend, hiyo ni saini mbaya zaidi. Nikuulize swali moja, hivi kipindi wewe unakuwa mdogo pale nyumbani kwenu, uliwahi kuona mama yako ana marafiki wengi sana wa kiume wanawatembelea kuliko marafiki? Mama zetu sisi walivyokuwa wanatulea, tulikuwa tunashuhudia marafiki zao wengi ni wamama wenzao. Sasa ukiona wewe mchumba wako unataka kumuoa ana marafiki wengi sana wa kiume kuliko marafiki wa kike, alafu anakuambia mimi napenda sana company ya boys, hiyo ni ishara ambayo sio nzuri sana. Kuwa na marafiki haikatazwi, ila anavyowatreat au marafiki zake ni tofauti anavyokutreat wewe. Labda ukiomba chai anakupa na kikombe cha plastiki, halafu wale marafiki zake wa kiume wakija wanapewa vikombe vya udongo. My friend. Tabia ya pili, hapokei maelekezo kutoka kwako. Kamwe usije ukajikuta unaoa mwanamke ambaye hapokei maelekezo kutoka kwako. Yaani kuna sehemu yake ambapo analifaa maelekezo, kwa sababu sifa ya mume kwenye familia ana hadhi ya utawala. Ukiona unashindwa kumtawala mke wako, kwa sababu ukisoma Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo, moja kati ya laana ambazo Mungu aliwapa wanadamu ni alimwambia Eva, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, lakini naye atakutawala. Sio mimi, ni maandiko matakatifu yanazungumza hivyo. Ukiona unashindwa kumtawala mchumba wako, my friend, ukiingia naye kwenye ndoa hautoweza. Tabia ya tatu, yupo kwa ajili ya pesa zako tu. Yaani yeye anachokipenda kwako wewe ni yale matunzo unayompa, fedha unazompa, vitu unavyomnunulia, surprise. Ukiona mchumba wako kwenye uchumba tu kila kitu anapeleka pesa mbele, hiyo ni ishara mbaya zaidi, kwa sababu pesa ina kawaida ya kuisha au ina kawaida ya kupunguka. Siku utakapoishiwa pesa, siku utakapopungukiwa pesa, huyo mtu hatokuwa upande wako. Siku zote dalili ya mvua ni mawingu, na wengi walioiona dalili hiyo walitakiwa kuanua nguo mapema sana kabla hawajajikuta wanaanika tena kwa mara ya pili. Hizi ni kauli za mafumbo, yoyote mwenye akili timamu ana uwezo kuzifumbua. Sababu ya nne ni asiye na furaha. Siku zote kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaweza kikaama kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hata magonjwa tu kwenye ulimwengu wa mwili, kuna magonjwa yanaweza kuambukizwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu cha hatari kama huzuni. Ndio maana hata maandiko yanasema kinyonge hakitoingia kwa Mungu Baba.
Ukiona mtu muda wote yuko na hali ya huzuni, kila ukimtreat, ukimcancel, hakai kwenye mstari, hiyo ni ishara mbaya, kwa sababu negative energy ama nguvu hasi zina kawaida kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Atajikuta anaingiza roho ya huzuni kwako, utakuwa mtu wa huzuni milele. Hii ni sababu ya kiroho zaidi. Huzuni ina kawaida ya kuhama kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Huzuni haitakiwi kuwa kitu cha milele, inatakiwa kuwa kitu cha temporary kutokana na situation iliyokuwepo kwa muda huo. Tabia ya tano ni mtu ambaye hawezi kukuheshimu mbele za watu. Utakuta mchumba wako tu anakunyoshea kidole mbele za watu, alafu wewe na kukosoa mbele za watu. Hivi kwa nini uone wenzako mbele za watu? Mkiwa wawili unaweza kidogo ukamvumilia, kwa sababu watu wakiwa wawili kuna siri nyingi sana. Ukiona anakukosoa mbele za wageni, inaweza ikawa ni ishara mbaya sana hiyo. Naitwa Rev Yaziel. Leo nimekuletea mafundisho mazuri zaidi.
Oh yes, God bless you, God bless you. Bila shaka umeweza kubarikiwa na mafundisho mazuri kabisa. Kijana wa kiume, ukizingatia mambo haya matano niliyoweza kukufundisha kwa siku hii ya leo, hakika utaweza kupata mke aliye bora zaidi, kwa sababu mke ni zawadi kutoka kwa Mungu ambaye huwa anasaidia kuleta mafanikio kwa mwanaume. Lakini usiposikiliza sauti ya Mungu na kujikuta unaoa mwanamke unayemtaka wewe ama wanayempenda marafiki zako, utajikuta unaangamia kwenye tanuru la moto na hakuna atakayekupooza kwa kukumwagia maji. Kila mmoja atakuacha uendelee kuteketea hadi uendelee kuwa majivu. Kwanza kabla ya yote, ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev Yaziel. Andika Rev_Yaziel kisha ubonyeze alama ya subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unabonyeza alama ya kengele na kuturn on notification ili uwe miongoni mwa wadau wetu wazuri kabisa wanaopata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wadau wetu wazuri kabisa watakaokuwa wanapata mafundisho yetu bora, mazuri, matamu na sahihi mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Lakini usiache kutufollow kupitia kurasa mbalimbali za kijamii ili uendelee kuenjoy na kufurahia mafundisho yetu bora ambayo yatakuwa yanapandikiza maarifa mazuri na ya kipekee kwenye akili yako siku zote za maisha yako.